Yako naifahamu fahamu hivi.
Ah, mimi nakufahamu fahamu tu, ni vijana wa mitaani.
Sasa mimi nilikuwa nimetoka Malindi. Mimi ni mtoto wa mzee Ali. Lakini kuna mzee fulani huku, mzee Juma kama mfahamu.
Ndio. Ah, hiyo huko tu.
Wamfahamu?
Nakupeleka lakini hakuna bure, utanifahamisha.
Ah, kuhusu hilo mzee wangu. Ah, hiyo hairuki bro.
Sawa sawa kabisa. Si unaona sasa? Sasa sasa nishaona ndio hiyo tu.
Sasa si tuweze ongozana sasa.
Naka pesa nzuri so oh, niibia.
Ah, weka vizuri.
Ni mimi.
Ah.
Sasa wewe wale
Sasa ah.
hapa kumwenda nyumbani. Wewe twende baharini.
Sasa mzee wangu, mbona wewe wataka kunikosea sasa? Maana mimi nataka kwa mzee Juma. Iweje sasa unanileta nyumbani kwako?
Wewe mtaliani unipeleke kwa mzee Jumaa. Wewe mtu ya mganga. Peleka baba baharini. Mimi hapa nyumbani.
Sasa ukiniambia hivyo unanichanganya ujue.
Nakula pesa yako.
Mzee, sikiza. Mimi sijakuja na ubaya, sawa? Nataka pesa yangu mzee.
Sasa wewe peleka wewe.
Mzee nataka
Safi.
roho safi ni nani bwana?
Safi.
Roho safi ni nani? Shika mzee wangu, angalia.
Safi.
Mzee wangu mimi nataka pesa yangu mzee.
Safi. Safi.
Oh.
Wewe unataka kumpora mzee wangu.
Sikiza, mimi sijakuja kwa ubaya.
Umechukua pesa yangu.
Ah.
Sijakuja kwa ubaya na wala usinichukulie hivyo kaka.
Umechukua pesa yangu.
Sikiza nikwambie.
Sikiza, mimi mzee.
Unajua huyu ni babangu unamwangusha chini. Wewe unajua huyu babangu ana thamani kiasi gani wewe?
Ah, huyu kalewa huyu, kalewa.
Kalewa kitu gani? Babangu halewi. Sawa, babangu si mlevi. Sawa, wewe unaonekana unataka kumfanyia uni huyu mzee wangu alafu kumbuka
Wanakula
Hata si hivyo kaka.
yuko ghetto hapa. Sawa,
wana hii pesa
Sikiza.
kumbuka hapa yuko ghetto ujue.
yangu. Amechukua 200.
Sawa?
Mimi nimechukua pesa yako mzee wangu.
Chukua
Oh.
Mimi huyu mzee nimekutana naye kule, sawa?
Okay.
Njia hii upande wa pili huko.
Mzee wangu anakuona kule.
Wewe mzee sisema ukweli bana.
Sasa sikiliza nikwambie. Sasa tushawajua, mimi nilikuwa natafuta mzee wangu, kwa nini akienda kula anarudi hapa bila hela, bila viatu, anarudi hapa bila nguo.
Si hivyo kaka, unashindwa kunielewa.
Kumbe wewe ni mmoja wao, si ndio? Nakwambia kumbe wewe ni mmoja wao, si ndio?
Mjinga sana.
Sasa sikia nikwambie. Sikia kama usikilize kwa makini hapo, unaonekana bisho, unaonekana unatakata takata, kwanza unaonekana una hela nzuri sana ambayo unaweza toa, sisi tukaishi tukala poa nini.
Atoe pesa, atoe pesa. Atoe pesa.
Wajua hatukuli poa hapa ghetto, hatuli poa sisi ujue.
Andika.
Sasa hizi mangongo yako nini matakataka yako haya.
Andika. Wewe andika hiyo.
Kwanza mpe 200 yake babangu. Mrudishie 200 yake, hataki kuelewa.
Ah, unashindwa kunielewa kakangu.
Nakwambia mrudishie 200 yake kwanza. Kwanza wewe ujue wewe bisho sana. Ujue wewe ni bisho wewe. Lete hela. Hebu sikiza kwa viatu. Ujue unaleta ubisho hapo, ujue hapa ni kwa viatu ziko kwa alafu angalia. Ujue sikiza nikwambie, lete hilo bagi. Lete hilo bagi nakwambia kitu. Lete hilo bagi. Sikiza nikwambie. Sikiza tena usikize kwa makini sawa. Ujue hii shati nimeimind sana hii shati ujue. Geuka. Hebu sikia, hebu toa shati.
Ah, kaka mimi mwenyewe siwezi kutoa shati.
Toa shati nakwambia.
Mbwa yeye mzee siwezi kutembea.
Sasa sikia nikwambie. Ujue mara ya kwanza na mwisho kumuona huyu mzee alafu mrudishie ondoka nje.
Lakini sio vizuri hivyo.
Sio vizuri, nenda nakwambia ondoka.
Sio vizuri hivyo.
Nakwambia ondoka hapa na usirudi hapa.
Angalia.
Ina noma baba. Twende ndani kwanza. Twende ndani mzee, wasikutishie hao, uko na safi. Uko na safi baba mwanangu.